Nini. Swali jingine ni ili utengeneze systems unahitaji vifaa gani? Watu wameuliza hili. Jibu nataka uwe na computer, uwe na skills. Basi computer ambayo ni high end computer, graphic iwe na graphics ambazo ni high end na processing speed. Uwe na computer yenye processing speed kubwa. Haya mambo nimeyazungumzia kwenye video ambayo kwenye description hapo unaiona. Lakini uwe na enough programming skills, uwe na skills ya kutosha sana programming. Lakini sio programming, uwe na skills nyingine ndogo ndogo, wanaita soft skills. Soft skills ni kama communication skills, interpersonal hizo, uweze kuzungumza na watu, kuishi na watu, yeah, kuwasiliana na watu, communication skills hiyo. Uwe na management skills, uweze kuchunga muda, uwe na uwezo wa kuchunga muda, ndio utakuwa na uwezo wa kutengeneza system. Unatengeneza system afu uweze kuchunga muda, hiyo system itakuwa haiishi. Na kama tunavyojua project ina time, inaenda na time, inaenda na duration. Kwa hiyo uwe na uwezo wa kumanage time, na ili umanage time lazima uwe na skills ya management. Skills ya management, lakini pia uwe na uwezo wa kufanya risk assessment na mitigation. Uweze kutengeneza system afu risk usijui, hujui namna ambavyo unaweza ukaweka mikakati ya kwa sababu risk ni maisha yetu ya kila siku. Kinachotakiwa ni kuweka mitigation plan. Ile risk isije ika nini? Ikakukumba ikaharibu mfumo mzima wa project. Risk zipo nyingi. Ukiangalia kama project hizi zinazotengenezwa za barabara, kwao risk inaweza kawa ni mvua kunyesha, inakwamisha project time. Mvua kunyesha kwao ni risk. Ajali mbalimbali zinaweza katokea, kuangukiwa na jengo, corona kama hivyo ilivyokuja na yenyewe ni risk. Sasa wewe utakuwa na management nzuri ya kufanya risk management. Kwa hiyo una assess kwamba hapa kunaweza kutokea ajali. Ikitokea ajali tufanyeje? Mnaweka backup ili ikitokea ajali project inaendelea. Hapa unaweza ukaja ugonjwa wa corona, ukija tufanyaje? Hapa inabidi tuongeze muda wa kufanya kazi, labda tufanye kazi usiku na nini. Hizo ndo mitigation plan. Kwa hiyo system inapokuwa inatengenezwa pia mtu akiwa na skills ya risk management skills, au anaweza kufanya assessment. Lakini pia una skills ya mambo ya politics, pia siasa zinaingilia katika mambo yale na nini. Skills nyingi zina.